Joy and Lord, I'd like to say that nobody fills my heart like Jesus. Nobody thrills me like you do. Oh, nobody fills my
Kwa wale ambao wanatufuata, ndugu na wadada, kaka na wengine ambao wanatufuata kwa hii mtandao, tunawasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tukiwa tuko mbele yenu, tumekuja kuwapa neno la Mungu. Kwanza, kabla hatujanena lolote, tutapiga magoti tuombe. Tunakushukuru Baba Mtakatifu, ukae mahali pahali palipoinuka sana tena, tunasema jina lako lipewe sifa. Tumepata hii nafsi ya kunena neno lako, tukielezea wale ambao ni viumbe vyako. Roho Mtakatifu atusikilishe yale ambayo ni muhimu kwetu kupitia jina la Yesu mkombozi wetu. Amen. Topi neno ambayo tulihitaji kujifunza leo tukiwa pamoja nanyi tukisaidiana sana ni neno ambalo linatuelezea hema takatifu. Ili hema takatifu Mungu mwenyewe ndiye aliamuru watu kujenga. Lakini kabla hawajajenga hii hema takatifu, kwa kuwa Mose ndiye alielezewa kujenga ili hema takatifu, lakini Mose sio mtu wa kwanza ambaye aliishi hapa duniani akiwa mtu ambaye anamcha Mungu. Kwanza kuna Adamu, kuna wanakina Abrahamu, kuna Enoki, kuna hata mtoto wa Isaka na Yakobo. Hao wote waliishi hapa duniani, lakini wao hawakukuwa na hili hema. Hiyo ni fungo ya kwanza. Ya pili sasa ni wale ambao sasa waliagizwa ama walielezewa kujenga hili hema, ni kusema ni Moses akajenga, Salomoni akajenga hekalu, kupanda hadi kuja kwa Yesu. Yesu alipokuja sasa, yeye yale ambaye alikuwa ameagiza watu kujenga, yeye akayakomesha. Hizo fungo tatu sasa ndizo tunataka jifunza kwa mafupi. Adamu akiwa mtu wa kwanza ambaye alikuwa hapa duniani, ukisoma katika kitabu ya Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 8, patakuelezea kwamba jioni Mungu alikuwa anamtembelea Adamu katika bustani ya Edeni. Hapo sasa hakukuwa jengo, hakukuwa nyumba, hakukuwa nini, ila Biblia inatuelezea kwamba Mungu alikuwa anaonana na Adamu uso kwa uso. Anakuja na wahubiri, hata malaika wanakuja wanaelezea kwamba kuna malaika mwenzao ambaye aligoma akatoka mbinguni akaja hapa duniani asije akawashawishi. Walikuwa wanawafundisha hiyo mafunzo. Abrahamu, ukifika katika kitabu ya Mwanzo 11, Mwanzo 12, Abrahamu akaelezewa sasa ya kutoka. Mungu akaja mwenyewe akazungumza na Abrahamu, sio kwenye hiyo jengo, kwani bado walikuwa hawajajenga. Wakaja wakakutana, Mungu akamwelezea kwamba atatoka katika nchi yake kisha ende mahali ambapo Mungu amemwandalia ili awe taifa teule. Na Yakobo hivyo hivyo katika kitabu ya Mwanzo 33, 32 mstari wake, nadhani hapo mtasoma chini, mtakutana Yakobo naye wakati alikuwa ametoka huko kwa Labani akiwa baba mke wake, akikuja pamoja na wale ambao ni wake wane, akaja kufika hapo sasa akakutana na Mungu, lakini hapa hapakukuwa jengo. Kusema kwamba Mungu ingawa aliagiza watu kujenga, lakini Mungu hangepatikana katika ile jengo, Ili Mungu alikuwa na nia nyingine ama alikuwa na lengo nyingine ambayo alikuwa anataka kufundisha binadamu. Sasa hii jengo sasa imekuja namna gani ili hema takatifu? Kitabu ya Kutoka 25 mstari wake wa 8 wanatuelezea nini? Kutoka 25 mstari wake wa 8 wanasema ili neno ambalo tunataka kusoma. Kutoka 25 mstari wake wa 8 wanatuelezea ili neno ambalo tunataka kusoma. Wanasema, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa pamoja nao. Patakatifu ambayo wangefanya ni kwa kuwa Mungu alikuwa amekosa patakatifu ndani yao. Sasa kakaa akiwa kama Mungu wao ambaye yuko pamoja nao, lakini bila kuwa ndani yao. Wakajenga chini. Sasa mstari wa kufuata 33, hiyo kitabu tu ya Kutoka 33, mstari ambao nataka ni mstari wa 7. Wanasema, basi desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na kuikita nje ya malango, mbali na hayo malango. Akaita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya malango. Sasa ni kusema kwamba imekuwaje sasa? Musa akajenga. Baada ya kujenga sasa hiyo hema wakaichukua wakaipeleka nje ya mlango ama nje ya kampu ya Waisraeli, mahali ambapo walikuwepo. Sasa mtu ambaye alikuwa anamtaka Mungu, mtu ambaye alikuwa anataka jibu kutoka kwa Mungu, alikuwa anaenda huko anakutana. Hata sio kila mtu yoyote ambaye alikuwa ameruhusiwa kuingizana ndani. Kuna wale ambao walikuwa wamekubaliwa kuingizana ndani. Wakati mtu alikuwa anataka jibu, ni kusema ataenda kukutana na wale ambao wanakubaliwa kuingia ndani, wale ndio watamupa jibu kutoka kwa Mungu. Hilo nataka mnisikilize mzuri. Hao ambao walikuwa wamechagua, kuna hema kwanza, wangejenga hilo hema. Hata kwa kitabu tutasoma namna gani hilo hema lilikuwa limejengwa katika kitabu ya Waebrania, kitabu ya Waebrania 9, Waebrania 9 wanasema nini? Waebrania 9 wanatuelezea neno hapo. Wanasema mstari wa kwanza, wanasema basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya hiyo hema. Ya pili sasa, na nyuma ya pazia la pili, ile hema iliitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano. Sasa hiyo ndio ilikuwa inaitwa hema takatifu ama patakatifu. Ilikuwa na sehemu mbili, palikuwa patakatifu na patakatifu sana, ama patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo sasa mtu ambaye alikuwa anataka kwa hiyo walikuwa wametueleza kwamba mtu ambaye alikuwa anataka kuwa na neno ama kuelezewa na neno na Mungu alikuwa anaenda hapo kwenye hema. Wale ambao ni watendakazi wa ndani ya hema Wanamwelezea yale ambayo Mungu anazungumza kwake. Palikuwa sasa na vyumba viwili. Kulikuwa patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Hapo pa patakatifu palikuwa na meza, palikuwa na taa. Ndivyo vitu viwili ambapo vilikuwa hapo. Patakatifu sana ama patakatifu mno palikuwa na sanduku ya agano, mlikuwa na kikopo ya manu, fimbo ya Haruni. Sasa hapo napo wanapaita patakatifu sana ama patakatifu mno. Hiyo nyumba, hiyo jengo Mungu aliiweka hapo kusudi watu wapate namna ya kukutana na Mungu kupitia watu wengine. Hiyo ikaitwa Agano la Kale. Hiyo iliitwa Agano la Kale. Hiyo Agano la Kale ni kusema ni mtu kukutana na Mungu kupitia mtu mwingine. Nitarudilia, Agano la Kale ni mtu kukutana na Mungu kupitia mtu mwingine. Hiyo ndio wanaita Agano la Kale. Sasa hiyo agano, yani kwa kuwa hawa watu nao ambayo ungekuwa wakutanishi wa Mungu na yule mwenye dhambi ama na yule mwenye anahitaji kwa Mungu, nao wangekuwa hapo wamechaguliwa na Mungu. Tena hiyo kazi ambao walikuwa wanatenda, Mungu alikuwa wamewakubalia mshahara. Akasema sasa kwa kitabu ya Hesabu, nitasoma fungo mbili. Kitabu ya Hesabu 18, Hesabu 18 mstari wake mstari wa 7 nadhani ni mstari wa 7, ni kweli. Nawe na wanao pamoja nawe mtautunza ukuhani wenu kwa ajili ya kila kitu cha madhahabu na kwa ajili ya vile vilivyomo ndani ya pazia, nanyi mutatumika. Na wapeni ukuhani, kwa kuwa utumishi wa kipawa, na mgeni akaribiaye atauawa. Ni kusema watoto wa Aroni na Aroni mwenyewe wamechaguliwa kwa kutenda kazi ndani ya hilo hema, na kama mtu mwingine angekwenda huko bila kuwa mwenye anatokea kwa hiyo uzao wa Aroni, angeuawa. Au watu sasa ambao walikuwa wamechaguliwa na Mungu lazima wangepata namna ya kuishi, yaani wangeishi ndani ya hiyo hema na kutenda hiyo kazi. Hawangelima, hawangevuna, hawangefanya biashara, hawangefanya kila kitu chochote isipokuwa kutenda kazi tu ya ndani ya hema. Au watu sasa wangeishi namna gani? Kumbukumbu la Torati 14, Kumbukumbu la Torati 14, 14 mstari wake wa 22. Wanatuelezea nini? 14:22 wanatuelezea kwamba usiache kutoa zaka ya fungu la 10 kadiri maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba kwa mwaka baada ya mwaka. Hii moja ya 10 sasa. Hiyo ndio ya kwanza, ndio chakula yao makohani. Ilikuwa mshahara yao, ilikuwa hawangelima, hawangefanya nini, lakini kila Mwisraeli ambaye angevuna moja ya 10 angeipeleka hapo kwenye hema kusudi hawa Walewi wapate namna ya kuishi. Fungu la pili ni 14 tu 28, wanasema, wanatuelezea nini 28? Kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la 10, lete Lote la maongeo yako ya mwaka huo uliweke ndani ya malango yako. 29. Na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje wale kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo. Ni kusema kwamba huyu Mlewi hangekuwa na urithi ingine isipokuwa matoleo ambao hao wana wa Israeli wangemletea kusudi na apate namna ya kuishi. Yaani alikuwa anatenda kazi ya Mungu, tofauti sana na wale ambao wanafanya kazi ya Mungu tena wanafanya vya kwao, baadaye wanasema eti nao watakula kama Walewi. Sio hiyo. Mlewi alikuwa na sababu zenye zingemwezesha kuwa na kupata hiyo urithi. Ya kwanza alikuwa kwanza akiwa Mlewi kwanza, hiyo ni ya kwanza. Kusudu ukule 1 ya 10, ukule sadaka, wakuletee 1 ya 10. Ya kwanza kuliko vyengine ni kuwa na wewe huko ndani ya uzao wa Walewi. Yaani hakuna Mwisraeli mwingine angekubaliwa kukula kwa hivyo vitu isipokuwa Mlewi, kwani alikuwa amechaguliwa na Mungu. Ya pili sasa ilikuwa yani walikuwa wanatoa kafara, na hizo kafara zilikuwa zimewekea dhambi za Israeli. Au Walewi walikuwa wamekubali kubeba hizo dhambi za Waisraeli. Hiyo ni ya pili. Na vingine ambavyo hatutazungumza sana, lakini kwanza ujue kwamba hao Walewi sababu ambayo iliacha wanapewa hii, hawakukuwa na kila kitu chochote katika Israeli. Sasa chini, kwa kuwa hatutachelewa sana hapa, tutainuka tuende mbele. Wakati Yesu sasa alipokuja akakomesha hii kazi, yeye akakomesha hii kazi, akakuja kwa kusimamisha agano jipya. Hii agano jipya sasa ambao Yesu alikuwa, kwani wale kujenga makohani, watu wa kupokea, kutenda kazi ya Mungu, ukiomba mshahara, kutenda kazi ya Mungu, ukipokea pesa ama vitu vingine, hiyo yote Mungu alikuwa amewawekea wale wa agano la kale. Nitarudilia, kila kitu chochote ambacho kilikuwa ndani humo, maana yake ilikuwa ni agano ambayo Yesu ama Mungu amekosa nafasi ndani ya mioyo ya watu, akawaelezea wamjenge ila kae pamoja nao, ni kukaa pamoja nao. Sasa Yesu yeye akija, hiyo agano akaibadilisha, akatoa hiyo hema, akakubali yeye akae ndani ya watu. Hiyo ni Yohana 15 mstari wa 15, wanasema mkiwa ndani yangu nami nikiwa ndani yenu. Alipokuja sasa, angekuja natoa vitu vitatu. Zekaria 11 mstari wake wa Zekaria 11 mstari wake wa 8 wanasema nini? Mstari wake wa 8 wanatuelezea, nami nitakatilia mbali wachungaji watatu katika mwezi mmoja, maana nafsi yangu ilikuwa imechoka kwa ajili yao, na nafsi zao pia walinichukia. Ukiendelea kusoma vizuri katika kitabu ya Hosea utakuta kwamba hii madhehebu mbele walikuwa wakitoa kafara kwa dhambi za watu. Mwisho mwisho, kwa kuwa viliendelea vikaendelea vikaendelea, wakachoka nao wakaanza kuwa wanatafuta nyama za kukula. Ndipo walikuwa wanatoa madhehebu ili wapate nyama za kukula. Na Waisraeli nao wakachoka, na makohani wakachoka. Baada ya kuchoka wakamchukia Mungu ambaye aliwaagiza kujenga hilo hema. Sasa Yesu alipokuja sasa akasema, mimi nitatoa wachungaji watatu, Nitatoa mfalme, nitoe na kuhani, baadaye nitoe na nabii. Au watatu Yesu akasema mimi wakati nitakapokuja, au watatu wote wataenda kando. Alipokuja sasa, unabii wa hema takatifu na vile vyenye vilikuwa vinatendewa ndani na wale ambao walikuwa wanatendea ndani kazi, vyote vilikuwa vimekomeshea hapo. Ni kusema mtu kwa sasa ambaye anaweza kuomba moja ya kumi akisema kwamba yeye ni Mlewi, arudi huko tena ajenge hata hema, ajenge mahali patakatifu na patakatifu mno, kisha atafute kondoo hata na mbuzi achinje akule. Lakini kusema ataleta moja ya kumi, eta atatenda kazi kusudi apate namna ya kukula moja ya kumi, hiyo ni kurudi kwenye Agano la Kale. Na tena Yesu yeye akakuja. Wakati alipokuja alitoa hao watatu, hao wachungaji watatu, alitoa kuhani, akatoa nabii, pia akatoa hata na mfalme. Hivyo sasa tutavisoma wapi? Katika kitabu ya Ibrania, Wahebrania 9, hiyo kitabu tu ya Waebrania 9, ngoja tutafute ni fungu la ngapi? Ibrania 9 wanatuelezea, tutasoma chini mstari wake wa 6. Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo ya ibada. Lakini katika hema chini sasa, mstari wa 8, Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama. Ni kusema wakati hiyo hema ya kwanza ilikuwa ingali ikisimama, yale ambayo Yesu angetutendea hangeyatenda kabla hiyo akomeshe hiyo ya kwanza, yeye atie ufalme ambayo sio hema ya kujengwa na mikono ya watu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, wakati wale ambao walikuwa wanapokezwa, ambao walikuwa wanakula kondoo na moja ya kumi na vingine ambao walikuwa wameagiziwa na Mungu, kabla havingekuwa vingekomeshwa, Yesu hangekuwa kuhani mkuu. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, kama Yesu tena Yesu hangeweza kuwa mfalme wakati kungali wengine wafalme ambao wanaitwa wafalme tena wa kidhehebu. Sijui hapo kama tunaenda pamoja. Ni kusema hivyo vitu vitatu wakati Yesu alipokuja, kabla hajavitoa, njia ya kuelekea mahali patakatifu ilikuwa bado haijaonekana. Ilipoonekana sasa, Yesu akaja sasa katika kitabu ya Yohana 2, kitabu ya Yohana 2 mstari wake wa 19, anasema, anatuelezea hili neno. Yesu akajibu nianze 18. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unayafanya hayo? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lililojengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Hii ni kusema hii hekalu ambayo ilikuwa imejengwa, hakuna kitu kingine ambacho kilikuwa kinamaanisha ila kwa maanisha Yesu mwenyewe.
Sasa kwa hiyo inatuomba tutoke katika agano la kale, kwa kuwa Yesu amekufa akafufuka, nasi tupatikane katika agano jipya tukiwa Yesu huyo Yesu ambaye alikuwa anamaanisha hiyo hema takatifu aje akae ndani mwetu. Hilo ndilo ombi letu kupitia jina la Yesu mkombozi wetu. Amen.
Lord, from the start. Thank you for breaking through my heart. Thank you for tearing every chain apart. When I was lost, you made a way. You turned the darkest night to day. You are my joy and Lord,